Mambo vipi msikilizaji, sina shaka leo kwenye exclusive niko na BELLE 9, msanii kutoka Morogoro ambaye tumepiga naye story akiwa anazungumzia kazi yake mpya, lakini mbali ya hiyo ameeleza maendeleo ya kazi yake ambayo imekwisha kutoka mwezi Juni. Anazungumzia extended playlist EP yake. Wasanii wengi msimu huu wametoa album, lakini pia yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wametoa EP. Huyu hapa BELLE 9 anatusanua zaidi.
Okay, mimi ni msanii ambaye niko flexible, na wakati naanza nilianza na rapping, lakini sikuwahi kupata fursa ya kurekodi wimbo wa rap. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye nina uwezo, lakini kuongea peke yake huwa naona haitoshi. Kwa hiyo pia huu muziki wa amapiano ni muziki wa Kiafrika, ni muziki ambao bado una utamaduni wa Kiafrika. Kwa hiyo mimi huwaga sina limit, ila ni vile tu muziki inavyotokeaga kuwa ya trending, haijawahi kutokea nimefanya. Hii ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo najua watu watashangaa, lakini mimi ni msanii ambaye niko flexible. Kama unanisikia kwenye beat za hip hop na flex, ukinisikia kwenye beat za R&B na flex, ukinisikia kwenye beat za Bongo Flava na flex, ukinisikia kwenye collab nyingi ambazo nimewahi kufanya na wasanii wadogo na wakubwa na flex. Kwa hiyo sikutarajia watu kuwa excited ni hivyo na hii ngoma, kwa sababu profile yangu inaeleweka. Ni msanii ambaye anakujaga na sound mpya kila siku. Ushanisikia kwenye trap, ushanisikia kwenye muziki mingi aina tofauti.
Tuambie status ya EP yako mpaka sasa ikoje na ilipokewaje na situation ikoje, kwa sababu pia ni moja kati ya wasanii ambao safari hii umedondosha EP.
Nzuri makubwa na imekwenda sana, kwa sababu ukizingatia EP yangu bado sijarelease hata video moja, na kwa impact ambayo naiona mtaani, mimi kipimo changu kikubwa huwa naangalia mtaani, yani mtaani watu wamepokeaje, kwa sababu mtandaoni kuna impact lakini uhalisia ni mtaa, yani mtaa huwezi kuupangia kitu gani wakipende, uambie kitu gani kimeenda. Kwa hiyo of course zinazidiana, kiukweli zinazidiana. Wimbo kama Hayatabiriki pamoja na wimbo wa Blue Tick ni kama zime take over sana sana kuliko nyingine, lakini pia hizo zingine zimegawa mashabiki. Kuna watu ukikutana nao wananiambia mimi napenda wimbo wa Freemason, mwingine anakwambia anapenda Without You. Kwa hiyo nadhani imekuwa na package ambayo ilikuwa inajitosheleza, kwa sababu sound ilikuwa moja lakini style ilikuwa tofauti. Kwa hiyo nashukuru kwa nyimbo tano, nyimbo mbili kwenda, ina maana ni kitu chema. Watu wengine wanatoa EP hata unajua hata jina hujui. Kwa hiyo kwangu mimi of course sikufanya kwa sababu ya watu wengine wamefanya, nilifanya kwa target mbili. Target ya kwanza ilikuwa ni kujiimarisha kwenye mitandao yangu ya kijamii ambayo watu waliweka nyimbo hizo streaming platforms, watu waliweka nyimbo kwa ajili ya kujipatia kipato, lakini wao hawakuwa wanahusika. Mimi ndo mwenye hizo account, na lakini mimi kwa vile account zangu zilikuwa haziko active, nikasema nikitoa EP kwa nyimbo kama tano inaweza kanitengenezea kupata wafuatiliaji wengi, lakini pia.